Yes, mama vipi Tanzania, all over the world. Bwana, you are watching Sheko TV nambari moja online channel ambayo inasumbua sana hapa mjini. Uko na Papa Ramsi AK mwana wa Tanga na kipindi ni Kiguu na Njia. Bwana, niko na Kalinyo. Ushawahi kumuona Kalinyo wa Bongo? Eh? Ushawahi kusikia kwamba kuna Kalinyo wa Bongo? Lakini yeye anapiga music bwana, apigi mpira sana. Achezi mpira, anapiga music. Yuko hapa ndani ya nyumba kupitia Sheko TV nambari moja kabisa na Papa Ramsi AK mwana wa Tanga. Bwana, kama nilivyokuambia mwanzoni, 2021 tunawasha moto wa uhakika kabisa, hatubebeki, ni wazito mzee. Tunakimbiza. Usiogope sana. Wanga waachie wanga wao. Wanga bwana unakuwa ni wanga lakini sio wanga wa magimbi eh? Au vipi? Bwana, mambo vipi kaka?
Kama kawa, mambo shwari.
Inakuwaje? Bwana, wewe ndio Kalinyo wa Bongo eh?
Ya wanavyoniita hivyo.
Wanakuita Kalinyo wa Bongo.
Ya sijui tumefanana sijui vipi.
Eh? Au unatokea Unyamwezini nini?
Yes. Amna mwanangu, mimi natokea Vingunguti.
Bwana, Mnyamwezi si Kalinyo huyo?
Kama Karinyo yani, si unamuona jinsi alivyo?
Ni kama au ni Kalinyo?
Karinyo huyu wa Bongo.
Eh?
Karinyo huyu.
Design kama ni kiki kwake hivi eh?
Yawezekana ikawa kiki lakini ikawa vipi, lakini Karinyo huyu.
Watu wanavyokufananisha na Kalinyo unajisikia?
Ni jambo zuri kwa sababu Kalinyo mwenyewe tunamuona jamaa tozi nini?
Bwana, wewe ni tozi nini design?
Handsome. Mi sio tozi lakini mi tozi fulani rap, yani rapper tozi.
Oh, rapper tozi.
Yes. Yeah, mimi ni rapper tozi.
Oh, ushapata mabango mengi kabisa kwa mtaani kwamba bwana huyu jamaa kama Kalinyo huyo.
Most of the time nikipandaka kwenye stage watu wengi sana wananifananishaga na Karinyo kutokana na muonekano. Mimi sijai kujua, lakini watu wengi ndio wanavyosema, na maana watu wengi wakisema kitu ina maana kura nyingi zimebase hapo.
Kalinyo alikuwa Bongo hapa au vipi?
Yeah.
Ushawahi kukutana naye karibu?
For sure sijai kukutana naye.
Ila ulikuwa ni fans wake.
Mimi nashabikia Yanga.
Eh?
Ina maana alivyokuja pale Yanga ni jambo fulani la kheri. Kwa hiyo ni jambo zuri, nilifurahi hivyo, lakini
So ulijisikiaje watu kukufananisha na Kalinyo?
jambo zuri, jambo zuri.
Kwa wewe binafsi sasa.
Nimejisikia fresh kwa sababu ni jamaa ambaye anasakata boli fresh, anapiga mashuti ya mbali. Kwa hiyo ni jambo zuri sana mimi kufananishwa na mshikaji ambaye anapiga mashuti ya mbali.
Wewe ni Kalinyo wa Bongo Flava.
Yaani mimi ni Karinyo wa Bongo Flava on rapping.
Eh?
Napiga mashuti sana kwenye rap.
Mashuti gani mzee baba hayo?
Punchline, punchline. Yani flow rhymes, midondoko style ni hatari bro.
Eh? Wewe.
For sure I'm telling you.
Oh, wanapiga rap rap hapo na rap rap nini marapa, unataka uniambie wewe ndio mkubwa wao wewe?
Yani marapa kiukweli.
Yaani uwezo kama wa Kalinyo.
Yani kwenye boli kama mfano Karinyo angekuwa anacheza boli afu angekuwa ndo lile boli anacheza pale kiwango chake ana rap yani. Umeona?
Unazingua kweli?
Ni kweli.
Eh?
Ni kweli.
Ina maana bro, mimi sijisifii. Kipaji kipo, namshukuru Mwenyezi Mungu ameni bless. Ninavyofanya watu wananielewa, wananikubali. So ni jambo moja kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu sio kwa ujanja wangu.
Kwa hiyo ulifuata nyendo za nani kwenye kurap?
Mimi alon inspire sio mtu wa kurap.
Alikuwa inspire mtu wa kurap.
Yeah, yani ni mtu ambaye ana rap, anaimba, yani eleweki. Ni jamaa fulani anaitwa AKA Worldwide Super Mega, anatokea South Africa. Ndio jamaa mimi alon inspire nikaingia kwenye game. Umeona, lakini nilikuwa napenda the way anavyoimba, the way anavodondoka dondoka na mistari yake, jamaa fulani hivi kama kazi, kama ana kazi, eleweki ni AKA. Kwa hiyo yule mshikaji yule nilivyokuwa namfuatilia, nilikuwa na mshikaji anajua sana ni kosha. Unajua mtu unamwangalia mpaka unasema yes, huyu mwana bwana hata kwenye kideo anavyo perform kwenye kideo unaona yes, jamaa anajua. Umeona? Lakini mimi
Sasa ngoja kwanza. Hii story ya nani? Hii story ya Zuchu. Hizi fununu fununu ambazo tunazisikia kwamba sijui bwana mshikaji ambaye anafanana na Kalinyo alifanya kitu fulani sijui kinahusiana na Zuchu.
yeah.
Eh? Hapa vipi hapa?
Unajua Zuchu ni msanii ambaye namuelewa. Yaani msanii ambaye namkubali kwa kila kitu. Ni sister ambaye anajua kuimba. Yaani kila nikimsikiliza, kila ngoma ambayo anaiachia, ni sister ambaye anajua sana. Na isitoshe ni sister fulani ambaye ni pini. So kwa mwanaume mimi fans wa Zuchu sana sana kwa sababu namkubali sana yule sister, anaimba vizuri.
Wewe ni fans wa Zuchu.
Unajua
Kwa hiyo story za chini chini sasa zinasemaje kuhusu Zuchu? Yaani umefanya nini, kitu gani ambacho kina watu wamekuongelea hapa katikati kwamba kuhusu Zuchu wewe, yani umefanya kitu gani?
jinsi ninavyomkubali, so nikaona siwezi kuvumilia. Nikaona acha nifanye kitu fulani ambacho ipo siku akisikia atajua kwamba ya kuna fans wake anaitwa Franco Beast.
Huyu jamaa kama vile design kama alitembelea kiki ya Zuchu ama anatuambia vitu fulani ambavyo vinaweza vika ni kweli fans wa Zuchu, unasikiaje wewe?
Kwa mimi mpaka hapa ambapo nimemsikia huyu Franco aka Karinhos, ndio eh? Yuko vizuri. Halafu kama hivyo wanavyosema kwamba ni fans wa Zuchu, also na kuna kitu ambacho ameifanya, also katembea mule yawezekana sasa ikawa hivyo ama la, ikawa sio kiki.
Wa Zuchu. Sio kiki hapa. Hebu twende.
Also tumsikilize mwenyewe anasemaje.
Hiyo sio kiki bro. Hiyo ni real kabisa. Unajua kuna kiki na kuna kufanya kwa mapenzi. Mimi nimefanya kwa mapenzi, namkubali sana yule dada.
Ushawahi kukutana naye? Au kuongea naye?
Kwenye show zake naendaga, lakini kwamba sijawahi kubahatika kukutana naye na kuongea.
Kupiga naye mastori mawili matatu.
Yeah, sijawahi kubahatika hicho kitu bro.
Twende sasa. Mama amefanya kitu gani yani?
Hicho kitu ambacho nilichokifanya.
Cha surprise, hiyo nyimbo ya surprise kupitia kwake. Ka dedication.
Zuchu, Zuchu, mtoto mzuri sana kasupu ya kuku, napenda jinsi wona imbo na mistari kuntu na ng'aa kwa kideo hata ukisuka mabutu ila zoke sombe siku ntoke ntamganda Zuchu kama vile mlela na ibitoke ntamweka dipi from the morning till mimi na sleepy sijatoka wana wanauliza Franco tamwona vipi nowadays Mungu ya jarusu hilo ndo jibu na wapa zima sio nusu. Oh Zuchu fanya wepesi ili Mungu aruhusu nikuone nikushike nikuhug kwa mabusu. Wananicheka kinoma tukikaga kikao nikiwambia wanangu kwa Zuchu ndo mama lao. I think one day dreams turn to be real. So future guys kweli Zuchu huyu mimi namfeel. Zuchu najua haso nazelewa tafurahi support mukinigea. Kuna ngoma zako nyingi kweli unabuluza, ila mauzauza ile ngoma kweli ulijua kutunga. Kwanza umekalisha bros, umetamba mjini, unavovaa fashion shows, nguo zinapata pini, wanakuiga kwa kuvaa, madada wengi wa mjini walipenda ulivyovaa, video ya karantini, napenda unavyoimba Zuchu, na kwenye show zako natimba Zuchu, nachokupenda haujui kuvimba Zuchu, I wish kangekuwa Simba Zuchu. Kingine mi napenda jinsi unavyosuka, so kuimba tu ni mjanja paka kwenye kichupa. Kingine mtu fulani sio mfupi mrefu komido, hakiboya kichoshi kimzigo. Da, sio zambi mi kuongea, vitu ni vingi sana dadangu na kupendea. Kugombana kwa mama na baba sio fair, ukaonyesha mfano pale babako ulipomtetea. Zuchu, I love you so much.
Huyo mtu ni hatari.
Bwana sasa hii ni hatari sana.
Ni hatari huyo.
Lakini hapa bwana. Bwana hata kitambaa kimedondoka huku chini na kwa ajili ya Zuchu wewe, kwa ajili ya Zuchu.
Kwa ajili ya wimbo wa Zuchu.
Bwana ila design kama jamaa anapenda Zuchu hivi bwana.
Ah, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Ka fall in love. Bwana utuambie tu fall in love kwa Zuchu wewe.
Wewe hujafanya kitu na Zuchu wewe.
Au unafundisha fall in love. So huu sio fans tu bwana.
Eh? Kwa nini Zuchu?
Au usha fall in love kwa Zuchu baba Baba.
Unajua sikia nikwambie kitu kimoja bro. Mimi kama mimi kiukweli sifichi. Yaani mimi kwa Zuchu kiukweli, yani Zuchu namkubali.
Unampenda Zuchu.
Namkubali, yani namkubali sana.
Wewe sema unampenda basi.
Unajua namkubali.
Funguka.
Tuongee na mama nani pale, mama
Yaani ina maana
Khadija Kopa.
Hadija nini? Au vipi? Tupeleke hata posta fresh, mimi nitakuwepo mshenga.
Funguka. Sawa sawa.
Zuchu mimi namkubali. Yaani it means kwamba ikitokea kwamba Zuchu akaniambia akanitunuku, hiyo ni moja la bahati.
Ikitokea, kwani wewe usikumtokea?
Yaani sina chance hiyo bro, sina chance hiyo bro, kwa sababu mimi no way, still me underground.
Mzee mzima unaogopa? Au unaogopa Zuchu?
Umeona? Kwa hiyo mimi na
Kwani mapenzi yana underground bwana. Wewe unaogopa kumtokea Zuchu?
sasa maana nikasema kwa mfano akitokea Zuchu akaniambia kwamba Franco, labda hebu niambie chochote.
Atatokeaje baba? Atatokeaje sasa wakati hakujui?
Ndo siku nikakutana naye mfano kwenye shows, akaniambia Franco, hebu funguka kwanza. Nasikia kwamba kuna 1 2 3, hebu niambie chochote. Cha kwanza mimi nitamwambia dadangu nakupenda sana. Yaani nakupenda sana. Yaani amenikosha kwanza kwenye kuimba, kwenye kuvaa, kwa sababu dada ana dress sana kodi.
Zuchu huyo?
Yaani ana dress sana. Umeona? Ndio maana nikwambia kwanza amekalisha bros, ametamba mjini, anavovaa fashion shows, nguo imepata pini, wanamwiga kwa kuvaa, madada wengi wa mjini walipenda alivyovaa kideo cha karantini. Sio, ushanielewa? Kwa hiyo ni kitu fulani hivi. Yaani anajua sana kuvaa yule dada. So kwenye mavazi, kwenye kuimba, hata yeye mwenyewe jinsi alivyo.
Jamaa anamsifia sana Zuchu.
Mimi nampenda.
Ah, huyu bwana huyu kuna kitu yeye na Zuchu kiukweli.
Huyu jamaa anamsifia sana Zuchu. Mimi nishaona kitu hapa. Jamaa.
Kuna kitu fulani yeye na Zuchu huyu. Unatuficha Franco.
Mimi nahisi bwana hapa kuna kitu hapa.
Franco vipi bana?
Funguka, funguka baba.
Hamna kitu kwa sababu mimi sijawahi kuonana na Zuchu, sijawahi kukutana na Zuchu, lakini na wish kwamba siku moja nikitoboa, yani bro,
Ila una feel. Ume fall in love. Lazima upige pete pale.
lazima atamtafuta Zuchu mwana popote alipo. Nitamwambia Zuchu, yani hata kama akiwa na mtu wake nitamwambia Zuchu, jua ni kwamba kuna mtu anakukubali anaitwa Franco.
Mtoto mzuri.
Yeah, for sure.
Anakupenda, ana moyo wako, anatembea na moyo wako.
For sure, for sure. Yeah, man.
Mama Khadija Kopa awe mkwe.
Akiwa mama mkwe is okay pia, inapendeza kwa sababu
Mimi unasikiliza nyimbo za Mama Khadija Kopa?
taarab nasikilizaga lakini sio sana, kwa sababu taarab sometimes kuna vibe lake, unajua. Unaweza ukakaa ukaplay taarab hujasikiza siku nyingi ukaja ukasikiza kuna yes, imenikunda taarab hii. Kwa hiyo Khadija Kopa anajua kuimba yao for sure.
Zuchu kwa Wasafi pale, lakini vipi? Muziki wa Wasafi unausikiliza? Maana Wasafi pale ni kuimba imba tu fresh nini, watu wanapiga mambo ya kuimba pale malavidavi.
Na
Na wewe mtu wa hip hop sasa pale inakuwaje? Mtu wa hip hop bwana ka fall in love kwa Zuchu. Zuchu mama wa mahaba yule.
mimi kiukweli Wasafi wote nawasikiliza, wasanii wote nawasikiliza kwa sababu Wasafi ni lebo kubwa ambayo inatoa wasanii wengi.
Okay.
Umeona? Yaani msanii akiingia pale Wasafi, it means kwamba msanii lazima hit.
Sawa.
Promo yake inakuwa promo kubwa na watu watamjua Tanzania nzima, so na nje ya Tanzania.
Kwa maana wewe una ndoto za kuingia pale Wasafi?
Kwa hiyo Hamna mtu ambaye hana ndoto ya kuingia Wasafi.
Ah, masiara wewe. Ah, masiara bwana.
Hakuna huyo mtu.
Kila mtu ana ndoto za kuingia Wasafi.
Ukweli ndio huo.
Kila mtu.
Kuna wasanii, katika wasanii wengi sana wanahitaji kuingia Wasafi bana pale. Huo ni ukweli.
Kwa hiyo ni connection hizo. Kwa hiyo bwana Kalinyo wa Bongo anataka ingie pia pale Wasafi. Au una ndoto hizo.
Nafasi akipata kama anavyosema mwenyewe.
Ila ukishakuwa na Zuchu sasa tayari ushakuwa Wasafi.
Yeah, ikiwezekana hivyo safi. Yani ndio kitu ambacho nakiomba kwa Mwenyezi Mungu.
Kwa una dream hizo.
Yani ni dreams ambazo zipo daily. Kwa sasa kuna ngoma kama 8 ambazo zipo studio na ngoma zote ni hits. Mfano kama zikitoka, mi bro sijapata bosi permanent ambaye, yeah, sina management ambaye, yani sina mtu ambaye ananimanage 100%.
Yaani una management.
Lakini kuna watu ambao wananisupport, wananishika mkono, wanachangia kidogo chao, mimi kidogo yeah, ili mradi mimi niweze kufika sehemu fulani, ingawaje na wao pia hawana uwezo, it means kwamba tunasaidiana katika majambo majambo haya, si unajua?
Tunacho.
Yeah, mimi sijatoboa bro, ndo natafuta tundu, ina maana hivyo akitokea manager kama anaweza akanimanage mimi is okay. Yeah, mimi naweza kupiga cover ya wana hip hop kama Young Lunya, YL.
Young Lunya.
Yes, na kuna Conboi.
Young Lunya ni fans wako pia.
Ni jamaa ambaye namfuatilia sana katika kazi zake kutokana na vipi? Jamaa anachana sana.
Eh?
Yaani anachana sana, namkubali sana kwa baadhi wangu mimi.
Unamkubali.
Na kuna mwana mwingine anaitwa Conboi. Au yule mshikaji anafanya, so kuna ngoma zake ambazo mimi, yani unajua mtu nampenda mpaka ngoma inakaa yenyewe kichwani tu yani. Young Lunya kuna ngoma yake moja hivi inaitwa Announcement. Ngoma ambayo inabamba sana mjini na ni ngoma ambayo sana mwenyewe naielewa, naisikiliza na watu wengi sana wanaielewa. Na naimbaga sana nikiwaambia watu wanakubali, wanasema kwamba yes, unafanya kama anavyofanya. Sometimes wengine wanasema namzidi. Kwa ndo hivyo. Ni ngoma fulani ambayo inaimbwa. Tatizo ni pale ambapo naniona na wana kibao Tanzania ni jeshi. Shakwaga na pisi kazi yao ni kucheka hata kama kuna kitu akichekesh. Najitangaza na beef na mimi akati level zako za kina tikesh. Vijembe vyenu havini kondesh. Nishawalenga na wasikwepeshi. What's popping? Mbona kama vile ukikaa kwenye beat ya unati? Mbona nasikia mtani kwako wewe ni boya unakaga na peace na ungati. Pia nasikia wewe ni mzee wa kugongea gongea jiti au bati. Bati au pati na kuaga na manoti kama vile niko timu ya Shpapi. Toa utakavyoweza babangu, ila mimi huwezi kuntoa. Michano nimehesabu madogo hata yakiwa makubwa tunakokotoa. Naanza vipi kuwahurumia na nimeshaanza kunya ninapokojoa. So amekuleta takacho kufanya, takurudisha walipokutoa. I'm killing these rappers nikiwa Amazon na tuko wengi mimi no manzon. Madada mjini wanataka mua na nikiwapamua wanajiona porn. Mi OMG ni tazamo soni, ni OMG imekufanya unione. Kwa OMG ni kitego chumi, so OMG tunarudi soon. Woo! Kwanza na wakela bwana Bosch papi zao ni Polington. Kiona unaelekea kunijua sana na sikufahamu sipokei phone. Na nikiona mnajifanya mnachana sana kwa kizungu na wetia con. Kwa Kiswahili pambano wakuna na wafinya na watia mfukoni. Na ji maintain hata mimi mwenyewe ni gang gang.
Noma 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 noma.
Hunikos kwenye top 20 kwa zombi ili ukae 20.
Hatari. Wewe huyo.
Ningekupea ngapi 10 ya 10 na inakufani 4 over 10. Dunia na mambo ndo ilivyo, anavimba sana ndo nilivyo. Wamekuwa inspired na mimi though. I said one and this here we go. Me I don't really know and inspire.
Okay.
Ah, inoma ino sasa hii hatari.
Papara.
Sasa bwana hizi sasa sifa hizi. Hizi bwana huyu Karinyo na sifa sasa.
Ni hatari. Hivi
Na labda niongeze kitu kimoja, kuna moja hivi, kuna goma la Conboi. Yaani ile goma la Conboi ni goma fulani ambalo linabamba sana, nawashwa sasa hivi kuimba nawashwa yani. Hebu acha niimbe kidogo niwaambie. It's me a time kutafuta inspiration. I'm chilling now let town, kifanya meditation, kiwaza situation. What's going on right now? It's 4 a.m. na watoto the Paris flip now. Back in the day when I was young, I'm not a kid anymore. Sasa hivi nishakuwa bro, I got a BK ya 4, nishajiweke ya goals, na kuna kuni control. Feel like I getting so close, feel like I getting so close, nobody knows. But I talk, me and God told me there's two types of people. Me and yo, my thoughts can be so powerful. No nation can flow, no matter the verses are so dope. Just let me go, let's show them now, already know what's going down. Franco ni mastermind and I'm so head of my town na hii ni different sound, so ile ya dick sound masiala tukiwa nyumbani la booth ni battleground, what about down, wala sifanyagi masihara.
Umetisha, umetisha baba.
Sasa hii ni hatari. Sasa hizi sifa sasa hizi.
Umetisha.
Yeah.
Umetisha Franco.
Sasa bwana Karinyo.
Yeah.
Hapa bwana, hapa Mukeba, hapa kuna kitu kimoja hapa sawa.
Yeah.
Yaani huyu hapa kuna Zuchu atafutwe.
Niambie, niambie.
Kuna Lunya na nani mwingine kumbe nani huyo?
Young Lunya, eh? Cool boy.
Can combo.
Yeah, cool boy. Cool boy.
Yeah.
Huyu jamaa wote anawaweza na anawamudu.
Hatari. Yaani huu ni hatari.
Mimi nadhani sasa kuna haja jamaa bwana watafute watu kwa ukaribu sana.
Ngoja. Umeshakutana na Young Lunya?
Young Lunya namtafuta sana mwanangu. Yaani hata kama nikikutana naye nafikiri nitawish kufanya naye hata kazi hata moja, ili mradi Watanzania wajue kwamba kuna mtu anaitwa Franco pia.
Sasa unafeli wapi baba? Yeah.
Yeah, lakini Young Lunya ni mshikaji ambaye anajua sana kuchana, namkubali.
Lakini mimi natumai kupitia Sheko Online huko Young Lunya ushasikia atampata.
Yeah, sawa. Atampata. Basi ndo kwenyewe hapa.
Akicheki tu pale Young Lunya atamtafuta huko.
Yaani Young Lunya popote ulipo bro. Young Lunya YL.
Nakukubali sana bro. Yaani ukisikia sauti hii ya Mr. Franco, so inabidi ujue kitu kimoja kwamba Mr. Franco anakukubali pia, anapenda the way unavo rocking bro.
Mzee wangu
Lunya huyo.
Yeah man.
Sasa hebu ngoja kwanza.
yani
Huyu Kalinyo bwana huyu. Mara Zuchu, mara Lunya bwana.
mara cool boy.
Sasa vipi mahusiano kwako?
Mahusiano ya
Mapenzi. Kama nyinyi lazima mtakuwa mnafanya fanya sana mjigi jigi jigi.
na nani?
Sababu warembo si wanaona bwana huyu handsome kama hivi nini anachana kama hivi nini anaimba au unamsubiri Zuchu?
Mambo ya
Unajua kitu kimoja kwamba mimi sasa hivi ni msanii, so mambo mengi sana nimefocus katika kazi zangu. Umeona, na swala la mahusiano, lazima niwe na mahusiano.
Una mahusiano na mtu.
Yeah, ninayo mahusiano. Yeah, mtu ninaye.
Sasa unaweza kumdanganya Zuchu?
Siwezi unajua sometimes inabidi uongee tu ule ukweli.
Kweli hapo.
Ndio maana hata Waislamu wanao wake wawili wawili, kutokana na anaweza akawa na mke lakini akampenda mke mwingine, na kama anaweza kumudu fresh, anamhudumia kila kitu, basi anamweka ndani kama jiko. Yeah, so na mimi mwenyewe pia naweza nikasema kwamba na mtu sawa sasa hivi, lakini pia Zuchu pia nakupenda sana. Yeah, for sure.
Sasa una moyo wa Zuchu na moyo wa mke wako mwingine.
Yani honestly namkubali Zuchu kuliko hata udemu wangu, kwa sababu demu wangu ni demu tu ambaye tumekubaliana hivyo, lakini kwamba Zuchu bwana mimi ndo namkubali sana kutokana na Zuchu bwana mimi ananikosha kwa vitu vingi.
Au tuseme kwa sababu ulikuwa hujamjua Zuchu mwanzoni ndio maana ukawa na mtu wako mwanzoni au vipi?
Since day one Zuchu ana start the game, ana begin the game.
Ulikuwa una demu wako huyu, una mtu wako.
Huyu mtu tumekuja kukutana tu baada ya Zuchu kutoboa hivi, ametoboa ya ndo amekuja katikati. So ndio maana nasema kwamba since day one, kwa sababu sina uwezo, kwa sababu siwezi nikakaa hivi eti nikakaa sina demu ama nikakaa sina mtu nikanamsikilizia Zuchu, itakuwa ni ndoto za alinacha. Hiyo ni bahati, itokee ama isitokee. Yeah, kwa hiyo ndo hivyo. Yeah, for sure.
Papa Ramsey.
Unajiandaje sasa hivi kwa mashabiki zako? Yaani unawaandalia kitu gani?
Yaani mashabiki zangu nimeandalia vitu vingi sana. Kuna baadhi ya mistari yangu mingi ambayo itaenda itagusa hata jamii. Kama kuna mstari fulani hivi ni kwa sababu hata wewe bro, mimi na wish kwamba haupendi marafiki wanafiki.
Sawa sawa.
Of course, of course, of course.
Yeah, hata mimi pia, hata mwenyewe sipendi.
Sipendagi hivyo vitu sana mimi. Wananijua sana wana Tanga huwa sipendagi wanafiki.
Yeah. Yeah. Kwa maana unataka Tanga ndugu yangu.
Mwana wa Tanga.
Anakubali. Kwa hiyo even me pia sipendi marafiki wanafiki. Ndio maana hata kuna baadhi ya mstari pia nikaandika kuhusu hilo swala. Kwa hiyo kuna ngoma nyingi ambazo zinakuja ambazo zinahusiana na jamii, mambo yanayotokea katika jamii, so wakae tayari kwa ajili ya kupata vitu mbalimbali.
Bwana Franco, unapatikana vipi kwenye mitandao ya kijamii?
Bwana, mimi napatikana pale Instagram natumia jina la Franco_mzungu. So ukiandika Franco_mzungu utaona page yangu hapo, na ndio itakuwa na kila update zangu ambazo zinatokea. Kuna baadhi ya hata mashindano haya tulikuwa tunafanya pia zipo update hapo nimezipia, umeona. Kwa hiyo ina maana ukiingia hapo utaona kila kitu ambacho kinanusu mimi katika masuala yangu ya kisanaa. Yep.
Shemeji yetu wa Zuchu. Mbona Mkeba?
Ya.
Mimi nafikiri huyu jamaa tumruhusu tu. Kama vipi akafikiria jinsi ya kumtafuta Zuchu, Lunya, Cool Boy nini?
Hasa hamna tatizo, inabidi tumruhusu tu. Also mimi
Ana mawazo mengi sana ujue. Lazima afikirie Zuchu nitapataje bwana hapa kati. Ameshaona shafa in love jamaa hapa.
la zedi ni hilo bana, kwamba
Na kingine kwamba
Kuna kingine?
zingatia, mtafute lugha, mtafute
Ana
mimi najua
bana Zuchu.
madini sana, kuna kingine eh?
mimi nataka niongezee kitu kimoja kwamba Zuchu atapatikana kutokana na track ambayo track ipo studio. Ya ndo naipika na ishamalizika, bado kufanywa mixing tu na ngoma kama hizo, lakini nafikiri kwamba baada ya kurelease track nafikiri watu wengi wataona, na pia hata Zuchu mwenyewe nafikiri ataona kutokana na track iko hot bro.
So jambo ni moja tu.
Yeah.
Tumtafute Zuchu kwa hali yoyote.
Sawa, tuwakutanishe hawa.
Tuwakutanishe hawa.
Sawa sawa, sawa sawa.
Wana jambo lao.
Yeah.
Eh?
Jambo kubwa sana.
Yeah man.
Bwana poa, bwana tulikuwa na Franco, shemeji yetu fulani hivi ambaye anataka ingia katika upande fulani. Nilikuwa na Mkeba pia hapa Ramsey AK mwana wa Tanga kutoka Sheko TV. Andika hapo chini. Subscribe hapo chini kuna neno linajitokeza hapo, lakini pia ingia Instagram andika Sheko TV, pale Facebook tuna page yetu pia andika Sheko TV. Lakini pia kwenye account ya Instagram natumia pale kama Papa Ramsey aka mwana wa Tanga. Usikose kutuangalia kila siku, kipindi ni Kiguna Njia na hatupoi, sisi ni wazito sana.
Yeah, hatupoi.
Mukeba, sisi hatupoi. Ni wazito.
Hatupoi. Hatupoi.
Eh? Na mambo yenyewe ni kama haya haya.
Hatupoi. Aya, tunaanzaje kupoa sasa?
Hatupoi. Wataturoga.
Tunaanzaje kupoa?
Wataturoga.
Papa Ramsey, tunaanzaje kupoa?
Eh? Sema turogeki.